Bosi, unaitwa nani?
Bila unajua Ramadhani Abedi.
Uko Juma Ramadhan. Uko na uzi wa uzi wa mwananchi kabisa, uzi wa mwananchi.
Yeah. Mwananchi bwana. Mwananchi mwanangu damu damu.
Bwana, jana wakati mechi ya mtani inapigwa, wewe ulikuwepo wapi? Maana nasikia nyewe mlikuwa mnashangilia sana.
Da. Bwana, mimi bahati mbaya jana sijafika uwanjani. Sema nilikuwa na dharura zangu za hapa na pale, lakini niliwahi kipindi cha pili katika TV nikaenda kutizama fresh si haba.
Goli uliona, lakini Wazanzibari wanatia chuma ile.
Jana nimeiona mwanangu ile kamba anaitia. Naona Manula anacheza na anacheka na nyavu tu huko.
Bwana, niliona kuna mtu mmoja akaniambia kwamba yule mwamba aliyetia kamba yule alisubiria hewani sekunde 8.
Akaisubiri mwanangu kaganda kudadeki. Kaganda juu mwanangu kaitia hiyo.
Bwana.
Kakolanya na kuja kutizama mwanangu chuma hiyo ishaingia ndani. Wauni hao kwenye kibendera.
Ulifurahi sana bila shaka.
Kwa sababu mimi sio wapinzani shekhe. Mimi nimefurahi kupigwa mwenzangu kwa sababu sisi timu bwana Simba na Yanga unakuwa vina utani. Kwa hiyo akipigwa huyo lazima usherekee.
Lazima usherekee.
Kwa hiyo mimi nikipigwa leo lazima jamaa atasherekea fresh tu, si unajua?
Wanasubiria na wewe upigwe. Hivi wadau wangapi wamekwambia kwamba wanasubiria kwamba upigwe na wao kucheka?
Wala unajua kupigwa unaweza kupigwa. Na siku zote mimi nakuwa nasema mpira dakika 90, ushaelewa? Siwezi kujipa asilimia kubwa kama anashinda au vipi. Ila mpira dakika 90. Ila na imani kama atashinda kwa sababu siku zote mtu jipe imani, ushaelewa? Kwa imani yangu nasema bwana leo tatoboa tu. Sio kama wenzangu jana wamechezea ndoige wale, peleso peleso.
Bwana, ni mshabiki gani wa Simba ambaye baada ya kufungwa jana ulimpigia simu?
Huyu hapa mwamba huyu hapa.
Huyu hapa kumbe mshabiki wa Simba.
Mshabiki wa Simba huyo.
Jamaa alikusumbua jana eh?
Hajanipigia simu lolote.
Wewe sema tu, wewe ongea tu.
Hajakupigia simu? Asema ukweli bwana, kufungwa yenyewe si moja, kufungwa.
Wewe sema
Hajanipigia simu.
sema kweli.
Kweli ndiyo shabiki wa mnyama.
Lakini wewe si shabiki wa mnyama. Bwana moja tu. Goli moja tu.
Goli moja tu limetutoa mchezoni.
Wamewavua kabisa na sasa walidharau vipi?
Simba alizarau game ile.
Wale si wachezaji wa Simba wale.
Alizarau game. Ndiyo, hata kama kikosi bi rafiki yangu hata kwenye first 11 hamna hata mmoja. Eh?
Kwa hiyo kwanza ulivyokiona kikosi kabla ya mechi ujisikiaje?
Mimi nilikiona kikosa ndo maana sitaka hata kwenda uwanjani. Kajua hapa tayari hapa tushatolewa kwenye mashindano ya.
Bwana.
Sikutamani hata kwenda uwanjani. Haki ya Mungu tena.
Sasa hivi ni nani ambaye ulikuwa unamtegemea kumuona kutoka Simba anakuja visiwani Zanzibar? Mchezaji yupi ulimtegemea na haujamuona?
Wachezaji wapo waliokuja kucheza lakini nashangaa wakae kwa majukwani. Hao walikuwa wanatosha, wangecheza wale kidogo wangetusaidia kidogo japo ingeingia.
Unasikia jamaa ametamba sana leo huyo.
Mwamba
Hajakatamba lakini yeye bado hajacheza.
Sasa si atambe kwanza kabla hajacheza ili ajisifie eti.
Kujisifia anaweza kujisifia lakini bado muda hujafika.
Bwana, hivi kama huyu jamaa akishinda leo, leo akishinda kesho mtakaa kwa unavyomjua.
Mimi nitakaa.
Ila kiroho ngumu.
No mpira mimi kiroho safi nitakaa.
Bwana, watakaa hawa.
hawatakaa tu kwa sababu ndio hivyo. Lakini leo mwananchi lazima amle mtu leo. Leo lazima ndio ije leo.
Leo lazima ndio hiki.
Peleso peleso zile.
Mnashinda goli ngapi leo? Kwa unavyokiona kikosi chako.
Mbili tu zinatosha, mbili tu zinatosha.
Wanasema kwamba timu za Zanzibar kwenye ule mpira wa mguu wa shingo mguu wa roho, zile mechi za kukamia ndio michezo ambao wana Zanzibar wanaiweza, ni kweli?
Kweli kweli kwa sababu wanacheza tough, wanacheza kutumia nguvu sana. Shelewa na wanakamia timu kwa sababu wanakutana na timu kubwa brother. Kwa hiyo wakishinda katika timu kubwa wanakuwa wana sifa. Kwa wale wanaingia wanakamia timu. Shelewa. Na wenyewe pia unajua siku hizi Zanzibar kuna timu nzuri. KMKM ni wazuri, siwabeze shehe. Wazuri wanaongoza ligi hapa. Kwa hiyo sije kawachukulia hizo hizo tu bwana hapo hapana.
Yanga asitegemee kitu rahisi.
Wasitegemee kitu rahisi. Kifupi wapambane uwanjani basi. Yeah.
Hali itakuwaje uwanjani kwa unavyowajua mashabiki wa Yanga leo?
Hali itakuwa ni nzuri na najua mashabiki watajia uwanjani.
Wewe utafika?
Nitafika inshallah kwa uwezo wa Allah, nitafika.
Ni mchezaji gani katika kile kikosi ulichokiona kimetangazwa unatamani kumuona? Kuna Kambole pale, kuna Yakuba amerudi, wote wamejumuishwa kwenye kikosi kilichosafiri kuja huko. Yupi unatamani kumuona zaidi?
Yakuba.
Yakuba.
Nataka kumuona sana Yakuba kwa sababu muda wa kitambo sana, ni muda mrefu sana kwa majeruhi. Naona tena karudi uwanjani. Inshallah.
Kambole unataka kumuona?
Mimi namwombea dua tu na Kambole pia vile vile. Maana anacheke tu kwanza.
Acha, kwa unacheka lakini kwa unacheka?
Natamani yote, natamani waone. Natamani niwaone.
Nataka nijue kwa nini unacheka.
Nimefurahi tu, nimefurahi tu. Mimi si mwananchi bwana.
Umemtaja Kambole ukacheka kwa sababu unajua shughuli yake ongo.
Shughuli yake kwa sababu Kambole siye kumuona, lakini katika akicheza mpira Tanzania. Alisajiliwa nafikiri dirisha kubwa lile, lakini sijamuona kucheza. Elewa. Of course nikasema performance yake sijui.
Na sijui anavyocheza. Lakini Yakuba najua kwa sababu alicheza msimu uliopita kapata majeruhi ndio kasimama juu basi. Kwa hiyo kikubwa naombea dua tu wananchi bwana, pambane. Tuchukue pointi 3 muhimu, haina si brother, sisi Yanga kubwa, timu kubwa ile. Hawa wametanda 20 sijui wanasema nini, lakini wachezaji wa Simba. Unajua bwana, mtu ukipigwa unaweza kusema jinsi vyote unataka.
Ukasema wao wachezaji wadogo.
Wachezaji wadogo lakini wamesajiliwa Simba wale.
Sio wamevaa logo ya Simba.
Simba. Hata ungekuja Simba Queen wale wanawake si Simba.
Ni Simba.
Basi kalowa jana.
Ilimradi kapigwa Simba. Bwana umelowa.
Kapigwa ndoige.
Hamna tatizo bwana, tisha roho tushakubali, lakini hata Yanga mwenyewe Kupoa kawaida tu, matokeo ni kawaida tu ya mpira hayo.
Sema kupoa.
Kwa hiyo labda mimi kwangu usiseme labda nimefungwa ndio kasema labda nimepoa kwa ajili ya kufungwa.
Umepitiliza. Mnyama anaunguruma.
Hamna, mpira ni matokeo matatu: pigwa, sare, kushinda. Kwa hiyo matokeo yote yatakayotokea bidi kubaliane nayo.
Lakini wanasema wana Simba imeuma zaidi kwa sababu mmetolewa kabisa.
Kawaida.
Ubingwa mmevuliwa.
Haina shida, tatizo lilikuwa kombe letu la kutetea, lakini tumeshashindwa, tushafungwa, tushatolewa. Kwa hatuna budi tena.
Ubingwa ligi kuu mnachukua?
Ubingwa wa ligi kuu da kwa
Ukishasema da, malizia jibu najua jibu.
Ni ngumu lakini sijajua mbele itakuwaje kwa kule.
Na huko Yanga ndio hataki hata kuachia mechi moja.
Kule Yanga na bana kwa mfumo tunaoenda nayo kwa sasa hivi Simba bana sidhani kama anaweza akachukua ubingwa wa ligi kuu.
Mbona kata tamaa mapema?
Sisi tunaona wanavyocheza wachezaji wenyewe sometimes kuna wakati hawajitumi, kwa wakati wanajituma. Kwa hiyo kila siku mna draw leo hivyo hivyo, kesho 7 wana 7 kwa watu wamebaki wachache, ndio maana napiga 7.
mnapiga 7. Wewe kwa sababu walibaki wachache.
Ndio, kwa sababu
wewe unaamini kwamba Simba ilikuwa ina uwezo wa kuwapiga wale goli 7?
Wangekuwa wote wametimia, wasisingefika, wangefunga lakini singefika 7.
Basi wewe kama umekatia tamaa timu yako kabisa.
Mimi sinaona wanavyocheza.
Mnyama kweli.
Mimi Simba ndio naipenda sana timu.
Ushasema ubingwa yani kama hatihati.
Ubingwa ni hatihati kweli kwa sababu wewe mwenyewe msemaji ulimsikia alivyokuwa anasema Ahmed Ally, kuchukua ubingwa ni ngumu kwa Yanga kwa sasa hivi jinsi Yanga inavyocheza. Yanga kwanza inacheza kitimu tofauti na Simba. Anacheza mmoja mmoja ndio anaonyesha kiwango chake. Kama kwa Simba kuchukua ubingwa
itakuwa ngumu.
Sidhani, ni ngumu.
Asa kwanza pole sana, lakini ukipata ubingwa mimi nitakuja Zanzibar.
Hamna tatizo bwana.
Nitakuja nikutafute. Ulisema unaitwa nani vile?
Tombo zima naitwa Benjamin.
Unaitwa Benjamin. Benjamin, wewe ni mkazi wa huko?
Mimi huko nimekuja kikazi tu, sio mkazi wa huko. Nimekuja kutafuta tu huko. Mimi nyumbani Singida.
Wewe nyumbani Singida.
Singida.
Niko na ndugu yako nafanya naye kazi. Niko na ndugu yako hapa nafanya naye kazi kutoka Singida. Nitampelekea salamu zako.
Haina shida bwana.
Basi poa, haina noma.
Pamoja sana.
Shukrani bwana Benja.